Yes bana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, klabu hiyo imeamua kumsimamisha mchezaji Ladack Juma Chasambi kwa kile ambacho akizungumza kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars baada ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Katika kile ambacho alikizungumza kwamba role model wake ni mchezaji wa Young Africans Maxi Mpia Nzengeli. Sasa kimezua taharuki, kauli hiyo imezua taharuki na mgogoro baina ya mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, wao wakiamini kwamba ni dharau. Lakini mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Saidi anazungumza na kusema kwamba kosa la Ladack Juma Chasambi kumtaja mchezaji au Maxi Nzengeli ama ni kutaja mchezaji wa Young Africans. Na muunga mkono Ladack Chasambi, hakuna kosa alilolifanya kumtaja Maxi Nzengeli kama mfano wake wa kuigwa, role model. Yeye kama Ladack, huyo ndiye mchezaji anayemtazama kwa mfano wa kuigwa kwake, ndiye anatamani kuwa kama Maxi na hakuna mchezaji anayetamani kumuiga kwa timu yake ya Simba Sports Club. Kosa liko wapi? Haya ni mambo binafsi na sio mambo ya kitaasisi, isipokuwa kwa kuwa nchi yetu ina ushamba mwingi, ndio maana anasakamwa na wanasimba kama mtu aliyekosea kumtaja mchezaji wa Young Africans kama mtu anayetamani kuwa kama yeye. Kwa kuwa mpaka leo tunasajili wachezaji wa ndani kwa kuanza kuulizana anaipenda Simba au vipi? Dogo anaipenda Yanga, ndiyo maana tunamuona Chasambi kakosea, lakini kimsingi Dogo yuko sahihi kumtaja Nzengeli kama role model wake. Hakuna shida. Ni yeye Ladack ndiyo anayeipenda, anampenda Maxi, hajalazimisha au haimlazimishi mtu wa Simba wala mtu yoyote au wachambuzi wampende Maxi. Kwenye mpira unaweza ukawa unaichezea Young Africans, lakini kuna mchezaji wa Simba unamkubali kuliko walioko kwenye timu. Yupo kama uliwahi kucheza mpira, wakati unakuwa ni lazima kuna mchezaji ulikuwa unamtazama kama role model wako, bila kujali anacheza wapi. Ukiwa kiwanjani kuna mchezaji anacheza timu pinzani na wewe au timu yako, lakini anakuvutia namna anavyocheza, mnaweza kuanzisha urafiki kwa namna hiyo, au pia huo ndio mpira halisi. Sio ajabu kuona mchezaji wa Simba ama Young Africans wa zamani baada ya mechi ya dabi ukawaona mtaani wanapiga stori, wameongozana, wanatembea, wako disco pamoja kabla ya ushamba huu wa sasa haujaanza maisha ya soka na wanasoka wa Simba na Young Africans, kwa kuwa hawakuwa na mihemko. Yaani kuna kosa kwa wanaosema kama Miquissone na Chama wangekuwepo Simba na ubora wao, Dogo akamtaja mchezaji wa Young Africans Bangi wangemshangaa. Unalazimisha mtaje unayempenda wewe na sio anayempenda yeye. Wapo wanaosema eti Dogo alikuja na swali lake, nimeangalia tena video, sikuona hiyo dhamira. Ameulizwa swali akaliweka sawa kwa kuuliza kwenye timu yangu au akajibiwa kwenye ligi akasema kama ni kwenye timu yangu hakuna. Kwenye ligi Maxi Mpia Nzengeli tena amekuwa muwazi, anapenda alivyowajibika. Tukosa lake ni nini kumtaja Maxi au kumtaja mchezaji wa Young Africans? Bin Kazumali Mtipa akizungumza hayo mara baada ya kile ambacho watu wamekichukulia negative kwa kauli aliyoisema Ladack Juma Chasambi kwamba yeye mchezaji ambaye anamtazama kama kioo na mchezaji ambaye anamkubali ni Maxi Mpia Nzengeli kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, lakini watu wengi mashabiki hasa wa Simba wamemvamia sana Ladack Juma Chasambi kwa matusi na wao wakichukulia negativity ya kile ambacho alikizungumza. Je, soka letu litaacha lini usimba na uyanga? Penda Simba au vipi? Dogo anaipenda Yanga, ndiyo maana tunamuona Chasambi kakosea, lakini kimsingi Dogo yuko sahihi kumtaja Nzengeli kama role model wake. Hakuna shida. Ni yeye Ladack ndiyo anayeipenda, anampenda Maxi, hajalazimisha au haimlazimishi mtu wa Simba wala mtu yoyote au wachambuzi wampende Maxi. Kwenye mpira unaweza ukawa unaichezea Young Africans, lakini kuna mchezaji wa Simba unamkubali kuliko walioko kwenye timu. Yupo kama uliwahi kucheza mpira, wakati unakuwa ni lazima kuna mchezaji ulikuwa unamtazama kama role model wako, bila kujali anacheza wapi. Ukiwa kiwanjani kuna mchezaji anacheza timu pinzani na wewe au timu yako, lakini anakuvutia namna anavyocheza, mnaweza kuanzisha urafiki kwa namna hiyo, au pia huo ndio mpira halisi. Sio ajabu kuona mchezaji wa Simba ama Young Africans wa zamani baada ya mechi ya dabi ukawaona mtaani wanapiga stori, wameongozana, wanatembea, wako disco pamoja kabla ya ushamba huu wa sasa haujaanza maisha ya soka na wanasoka wa Simba na Young Africans, kwa kuwa hawakuwa na mihemko. Yaani kuna kosa kwa wanaosema kama Miquissone na Chama wangekuwepo Simba na ubora wao, Dogo akamtaja mchezaji wa Young Africans Bangi wangemshangaa. Unalazimisha mtaje unayempenda wewe na sio anayempenda yeye. Wapo wanaosema eti Dogo alikuja na swali lake, nimeangalia tena video, sikuona hiyo dhamira. Ameulizwa swali akaliweka sawa kwa kuuliza kwenye timu yangu au akajibiwa kwenye ligi akasema kama ni kwenye timu yangu hakuna. Kwenye ligi Maxi Mpia Nzengeli tena amekuwa muwazi, anapenda alivyowajibika.
Kosa lake ni nini kumtaja Maxi au kumtaja mchezaji wa Young Africans? Bin Kazumari Mtipa akizungumza hayo mara baada ya kile ambacho watu wamekichukulia negative kwa kauli aliyoisema Ladack Juma Chasambi kwamba yeye mchezaji ambaye anamtazama kama kioo na mchezaji ambaye anamkubali ni Maxi Mpia Nzengeli kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, lakini watu wengi mashabiki hasa wa Simba wamemvamia sana Ladack Juma Chasambi kwa matusi na wao wakichukulia negativity ya kile ambacho alikizungumza. Je, soka letu litaacha lini Usimba na Uyanga?